Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro, amewaambia waandishi wa habari kuwa baadhi ya watuhumiwa bado hawajafikishwa mahakamani kwani upelelezi bado haujakamilika, na mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili.
Kuna wengine upelelezi haujakamilika, kuna wengine tulifikiri tutawapeleka kwa binding over, kwa maana kwamba kuwataka wana tabia njema, baadaye imebainika kwamba wanajihusisha na madawa ya kulevya. Kwa hiyo utaona ni swala la kiupelelezi bado haujakamilika. Kwa hiyo kuna wengine tumeona wapewe dhamana wakati wanasubiri kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo ni swala la kiupelelezi ndio imefanya hivyo. Lakini wale ambao unakuta upelelezi wake umekamilika tumewapeleka mahakamani. Wale ambao tunaona itachukua muda mrefu sana tumewapa dhamana. Wale ambao tunaamini kwamba baada ya muda mfupi watapelekwa mahakamani, basi tunaandaa kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo kimsingi ni swala la upelelezi tu.
Kamishna Sirro ametoa wito kwa madereva bodaboda katika jiji la Dar es Salaam kuacha kufanya shughuli hiyo ifikapo majira ya saa 6 usiku, kwani wamebaini kuwa wahalifu wengi hutumia mwanya katika muda huo kutenda uhalifu, ikiwa ni pamoja kuwadhuru waendesha pikipiki.
Nitoe ushauri mkubwa sana kwa vijana wetu wa bodaboda. Hainiingia akilini kwa nini ufanye biashara ya bodaboda kijiweni mpaka saa 8, saa 9, saa 10. Hii wanatoa fursa kwa wahalifu kufanya jambo baya, ikiwa ni pamoja kuwanyang'anya pikipiki na hata kuwadhuru. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba kwa kawaida hata mabaa ni saa 5, saa 6. Mabaa saa 5 yanafungwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na saa 6 Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ni washauri tu ushauri kwamba ni vizuri sana kwamba ikifika saa 5 waondoke vijiweni, au ikifika saa 6 waondoke vijiweni, kwa sababu hawa watu tumewabana sana wahalifu. Sasa wametumia hii fursa ya vijana wetu wa bodaboda kukaa muda mrefu kwenye vijiwe na mwisho wa siku wanawanyang'anya na hatimaye kuwapotezea maisha.
Aidha, Kamanda Sirro amesema kuanzia Februari 18 hadi Februari 23, jeshi la polisi la usalama barabarani limefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 460 kutokana na makosa mbalimbali ya barabarani pamoja na kukamata pikipiki 1280. Kati ya hizo pikipiki 30 zimekamatwa kutokana na kupita katika njia ya mabasi yaendayo haraka, huku madereva 27 wakifikishwa mahakamani.